Gilly Bonny Online TV.
Kwa namna ambavyo wametushirikisha, naweza nikasema toka mwanzo, kwa sababu nilikuwa nawashirikisha uzoefu kwamba nikiangalia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tuliokuwepo wakati wa zoezi la sensa 2012, wakuu wa mikoa Tanzania nzima hatufiki 6 ambao tulikuwa kwenye nafasi za serikali 2012. Wakuu wa wilaya waliokuwepo wakati wa sensa ya mwaka 2012 nchi nzima hawafiki 30. Kwa hiyo kuona jambo hili katika miaka 10 lilivyo na mabadiliko mengi. Naamini kwamba hata ngazi ya wizara, mawaziri na makatibu wakuu ambao walikuwepo sensa ya mwaka 2012 na wenyewe pia watakuwa sio wengi, na ni jambo jema kwamba naibu waziri wa fedha wa mwaka 2012 sasa ni waziri wa fedha mwaka 2022. Cheo kimoja tu ambacho sasa hana cha nafasi yake akiwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa hiyo toka mwanzo ile kwenye kudraw nilijaribu kuwashirikisha. Na mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa nini nilishauri kwamba wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji waje? Wale wenye viti waliokuwepo mwaka 2012 wanakumbuka tulipata changamoto ya kutafsiri local government, mamlaka za serikali za mitaa. Watu wakadhani kwamba zoezi la sensa linaishia kwenye vijiji, tukashindwa kutafsiri vitongoji. Kidogo ileta shida mwaka 2012. Na mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero, siwezi kujisifia sana, lakini sisi tukiwa Mvomero ndio peke yetu kwenye nchi tuliweza kutafsiri hilo zoezi, tukashirikisha vitongoji, na ile best practice ilikuja kuchukuliwa kwetu ili wa apply kwa nchi nzima kuweza kubadilisha ule mfumo wa mwanzo. Kwa kidogo ni kitu ambacho kwa kama uzoefu ni mwalimu mzuri, nakumbuka hata tension ya 2012 na mazingira yatupelekea, na naweza nikaona kwamba elimu ambayo tumepeana kwenye kipindi hiki kuelekea sensa imekuwa ni kubwa sana, na yapo mambo mengi sana ambayo tunaona hayajajirudia sana kwenye wakati huu. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwetu sensa naweza kusema kwamba limekuwa ni jambo zuri, na nimeona hapa umeona hapa wakufunzi, sio vibaya kusema kwamba fursa imekuja na riziki mafungu 7. Kwa hiyo hilo pia hauwezi ukaliondoa. Ofisini kwetu pale watu ambao wamekuja kwenye ukufunzi, katibu tawala aliweka utaratibu ambao hata mawilayani viongozi wenzetu pia wameufanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliweka utaratibu kwamba pale ofisi ya mkoa tusikataze vijana wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu kuja kufanya mazoezi pale. Kwa nikamwambia msikwazike intern wanapokuja kuomba kujitolea. Na kwenye zoezi hili la sensa tumejaribu, sio wote, lakini watu wengi ambao wanajitolea kwenye ofisi ya mkoa na maeneo ya ofisi za wilayani kwetu wamepata nafasi ya kushiriki kwenye ukufunzi. Moja, waweze kujifunza sehemu ya experience, lakini mbili, wanajitolea huku wakati mwetu hatuwalipi hata nauli, basi hii iweze kukava baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi katibu tawala wa mkoa naomba nikushukuru sana na viongozi wa mawilayani huku ambao kwa kila namna wamehakikisha kwamba wenzetu hawa ambao wametoka vyuoni, hana mahali pa kujifunzia kazi, amekuja kwenye ofisi, anafanya mazoezi kwa vitendo, basi kwenye zoezi kama hili tumeweza kuwapendekeza. Kwa hiyo tuliona kidogo watumishi wa serikali, lakini pia tukasema tuwape upendeleo watu ambao wako kwenye ofisi wanajitolea. Na nizungumza hapa kwamba tusikwazike watoto wanapotoka vyuoni kuja kuomba kujitolea. Nimesema ningetamani kuona wanakuwa wengi, maana mnaona sasa wanaenda kwenye ajira, kale ka kujitolea kanakuwa kasehemu kasifa, na wakati mwingine kanamsaidia hata kwenye usaili ama wa mdomo ama wa kuandika. Kwa hiyo nishukuru kwamba zoezi hili kwetu pia limekuwa lenye mafanikio makubwa. Na Dr. Chua na ofisi yako, sisi kama nilivyosema tunakushukuru. Wengi wamekuja hapa wamezungumza na wakufunzi. Mimi naomba nizungumze na vijiji.
Watendaji wa vijiji na wenyeviti wa vijiji. Zoezi la sensa linaenda kuhusu vijiji na vitongoji vyenu na mitaa yenu. Kunakuwa na malalamiko mengi. Wakati mwingine tunaenda kule tunasema sisi shule tulipashwa tena vyumba 10, tumepewa viwili. Tulipashwa hapa sisi kijiji chetu tujengewe kituo cha afya badala ya zahanati. Tulipashwa hapa sisi tupate visima vitatu vya maji badala ya kisima kimoja. Watu wamekuwa wengi. Sasa zoezi hili ndio inaenda kuwa mwarobaini. Kama kweli uliomba nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, watu wakapanga foleni wakakuchagua, alafu ukageuka kule kwenda kuingiza siasa yako kwenye sensa, huo mwenyekiti uuache, usigombane na sisi. Nawaomba sana, siasa za mipaka ya vijiji, siasa za mipaka ya maeneo zisiletwe kwenye zoezi hili. Wenye viti, mapungufu yenu mlionayo huko ya kugombana, nani awe mwenyekiti, nani asiwe, yasirizati, Kiswahili cha kurizati, yasitupelekee kwenye zoezi la kugomesha sensa kwa namna yoyote. Tumewaita hapa kwa heshima kubwa. Mimi nimetumia mkutano wa NBS kuhitimisha mafunzo kusema naomba wenye viti wa vijiji waje na watendaji wa vijiji waje. Matarajio yangu ni kwamba viongozi wenzangu wa wilaya, na ndio maana tukasema kamati za sensa za wilaya zije hapa. Viongozi wenzangu wa wilaya, wakuu wetu wa wilaya wataona busara ya kukutana na vitongoji. Wanaweza wakaonana nao kwa pamoja, wanaweza wakaweka utaratibu wa kuonana nao kwenye tarafa au kwenye kata. Lakini waombe sana viongozi wenzangu wa wilaya. Pengine hapa mtu ambaye kwenye zoezi, pengine sijafahamu kuhusu DC wa mjini Jabiri Shekimweri na Kaka Maganga kwenye local government wamekaa, ile tension mnaweza mkaikumbuka. Jitahidini tukutanishe vitongoji kwenye maeneo yetu. Najua ratiba inakuwa bize, lakini jitahidi kwenye zoezi hili kuelekea tarehe 23 kamati ya sensa ya wilaya ionane na viongozi wa vitongoji. Hili ni zoezi ambalo linahusu moja kwa moja, na ukishakosea kanuni ya hesabu hutapata jibu kamili. Kwa sisi kama mkoa tumefanya appealing kwamba tumekwisha onana na kamati za sensa za wilaya, tumekwisha onana na viongozi wa vijiji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, tumeonana na watendaji wa kata zote, tumeonana na watendaji wa tarafa zote. Sasa viongozi wa wilaya ni kwenda kuonana na vitongoji. Unaweza ukaweka cluster ya kila tarafa, kila kata, ili kule mambo yaweze kwenda. Na kwa kweli tuambie kama serikali ya mkoa, narudia, siasa yoyote iliyoko kwenye vijiji na vitongoji, sijui tunagombania mpaka wa kitongoji hiki na kitongoji hiki, tunagombana faini ya mahindi ililiwa na ng'ombe wa huku, lakini hatujapata faini yetu. Aina yoyote ya mijadala ya mapungufu kwenye vijiji, kwenye vitongoji yasiingie kwenye zoezi la sensa. Hili ni zoezi la kitaifa la nchi nzima. Tusije tukapata mgogoro na kiongozi yeyote wa kijiji au kitongoji kwenye zoezi la sensa kwa sababu zozote ziwazo. Na kwenye hili, kama sheria ya serikali za mitaa inaruhusu mwenyekiti wa kijiji kuondolewa, kwenye hili sheria ya sensa itasimama, na sensa inalindwa na sheria. Niliwaambia juzi wakati tunafunga, nimeenda kuwaona wakufunzi, nikawaambia wakufunzi, sensa inalindwa na sheria. Ukienda kwenye zoezi la sensa ukafanya ya Ngoswe, sheria ya sensa inafanya kazi yake. Kwa hiyo mambo ya Ngoswe muiachie Ngoswe. Mnaenda kufundisha, mmefanya mitihani, mmefaulu, nendeni mkawe wakufunzi wazuri. Ubebe haiba ya zoezi la kitaifa ambalo Mheshimiwa Rais alikuja hapa akalizungumza. Unapofanya kazi hii, muone Mheshimiwa Rais kwenye uso wako. Unabeba heshima ya nchi. Hili zoezi linafanyika kila baada ya miaka 10. Usiingie kwenye fedhea wala aibu ya kuliharibu. Na kila mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, weka dhamira moyoni mwako kwamba sensa isiharibikie kwenye kijiji changu Wala uwenyekiti wangu wala utendaji wangu wala zoezi hili la baraka lisigeuke kukuondoa kwenye wenyekiti wa kijiji ama wa kitongoji, na wala tusije tukaleta aina yoyote ya mizaa wala masihala kwenye zoezi la sensa. Kama mna utani wenu usiingize kwenye sensa, una masiara yako usiingize kwenye sensa. Hili ni zoezi very sensitive, very serious. Ndio maana mnamuona anazungumza rais, anazungumza makamu wa rais, anazungumza waziri mkuu, wanazungumza mawaziri, viongozi wa kisiasa, viongozi wa madhehebu ya dini, wote wanazungumzia zoezi la sensa. Na niwaombe watu wote ambao mko humu ndani, msije mkafanya masiara wala mizaha wala utani kwenye zoezi hili. Na viongozi wa vijiji, watendaji na wachaguliwa kwa maana ya wenye viti, beba heshima hii ambayo sisi wenzako tumekuita hapa. Na nimeambiwa wengine wanasema kwamba mnapata hela mnakula ninyi wenyewe. Hizi hisia nazo ni vizuri mkaziacha. Yaani kama ambavyo sisi tumeita hapa wenye viti, posho utakayoipata hapa na mwananchi aseme kwamba sasa mmeita wenye viti mmewapa posho, na sisi kwenye kila kijiji kijijini kwetu kila mtu apewe posho. Sisi tumewaita hapa si haba. Hata ukipata shilingi 500 haikuwa kwenye ratiba yako, haikuwepo. Yaani wewe kwenye bajeti ya mwaka huu kujua kwamba mwenyekiti wako ulipochaguliwa kuna shilingi 500 itakuja kwenye zoezi. Chochote utakachokipokea hapa ni heshima ambayo ofisi na watu wa NBS wameitoa kwamba tuwaita hapa watu wazima, viongozi wenzetu wapate maji ya kunywa. Na nafasi hizi tunapoziomba, tunaziomba kwa nia njema ya kutumikia watu. Sasa itashangaza mwenyekiti uwe sehemu ya kuzuia zoezi. Mategemeo na matarajio yangu ni kwamba hatutapata hisia hizo. Matarajio yetu ni kwamba Dodoma tumepata faida ya mazoezi yote kufanyika hapa ya sensa, na kamishina na mgeni rasmi nikuhakikishie, Dodoma tutaongoza kwenye zoezi la sensa kitaifa. Huu ni mkoa kiongozi na tutaongoza kwa kila kitu. Ukiulizwa unataka kuwa nini, waambia we want to be number one. Hata kama wenye viti hamja mambo kidogo hayako vizuri sana, kile wanasema tunataka kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Lakini la mwisho, nimewapata hapa wenye viti, mko hapa, tunaenda kufunga shule. Tunaenda kufunga shule za msingi na sekondari. Mwakumbushe wazazi watoto ambao wako kwenye madarasa ya mitihani ya taifa, darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4, wapunguziwe kazi za nyumbani, wapate muda wa kujiandaa vizuri na masomo. La kwanza. La pili, kamati za shule wakikaa wakakubaliana kwamba wakati wa likizo sisi wazazi tungetamani watoto wetu wabaki wasome, wazazi wakakubaliana na walimu wao kwenye utaratibu wao na kamati ya shule, wakapeleka taarifa ile kwa mkuu wa wilaya, watoto walioko kwenye madarasa ya mitihani wana nafasi ya kujiandaa wakati huu wa likizo. Kwa hilo pia mwe nalo. Wanakaa wazazi, wanakaa na walimu, wanakubaliana wao wenyewe. Kama watakubaliana, watawapa walimu kidogo posho yao, watachanga chakula. Watoto wa darasa la 7, watoto wa form 4 wakipata nafasi ya kujiandaa, wapate nafasi ya kujiandaa. Nimepata nafasi ya kuonana na walimu huko kwenye vijiji vyenu. Nimewaambia watoto wote walioko form 4, ametoka form 3 kuingia form 4 amepata 0. Ana F ya hesabu, F ya kemia, F, ana F ya masomo ya sayansi. Maana naweza kusema hapa kemia nikaita tena Kiswahili kingine. Watoto wametoka kidato cha 3 kuja cha 4, lakini masomo yote ya sayansi ana 0. Na huyu mtoto ameingia form 4 ana 0. Nimewaruhusu walimu watoto hao wafundishwe masomo matano ya mtihani wa taifa: Kiswahili, Kiingereza, historia, jiografia na civics, ili wapate vyeti, kwa sababu ajira zetu leo ni vyeti. Apate cheti, afanye ujuzi. Kwa mkiasikia huko mseme tulikuwa tunasikia, nimewaambia mimi mwenyewe hapa. Mtoto ana 0 form 3 kwenda form 4, unamfundisha hesabu, physics, kemia mwezi wa 11 unamuongezea 0. Kwa hiyo masomo matano waandaliwe vizuri, Apate matokeo yake, atapambana mwenyewe kwenye maisha yake huko aweze kufanya vizuri. La mwisho, tuko ndani sisi ambao ni watumishi wa serikali, ni lazima kwenye kazi zenu huko kwenye vijiji mzingatie haki. Habari ya mwenyekiti wa kijiji kugeuka kwa kishoka na dalali wa kuuza ardhi, mwache. Mwenyekiti wa kijiji kugeuka kwa kishoka na dalali na mpiga debe wa kuuza maeneo ya ardhi ovyo ovyo, maeneo ya ufugaji, maeneo ya kulima, mwache. Mimi naheshimu sana viongozi wenzangu, beba hiyo heshima. Mtende haki, simamieni maendeleo. Miradi inakuja huko kwenye vijiji vyenu inaharibika na ninyi wenyewe mpo, tutaenda kwenye kuchukuliana hatua. Baada ya kuyasema hayo, ndugu mgeni rasmi, nikwaze kama hotuba yangu imekuwa ndefu, lakini sisi wenzako tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kujumuika na sisi. Dr. Mwigulu na majukumu mengi sana, lakini mimi kama kiongozi na kijana mwenzako nikupongeze kwa namna ambavyo unafanya kazi yako nzuri. Umesoma bajeti na sisi watu wa Dodoma tumekuwa wanufaika wa bajeti yako sana kama waziri wa fedha. Na kwa niaba ya watu wa Dodoma, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba nikupongeze sana. Na kupongeza kwa sababu ulikuja kutembelea soko la Machinga, ukatuahidi ahadi ya Mheshimiwa Rais, ukatupa hela zote shilingi bilioni 2 na milioni 500 kujenga soko la Machinga la Dodoma. Sisi tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Tumpigie makofi. Na tunakualika ukipata nafasi uje uone hicho ambacho ulitoa hiyo hela kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, uone kazi ambayo tumefanya ili uweze kuwa na imani kwamba ulitupa imani na sisi wenzako tukabeba imani, na hiyo hela imefanya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri hata ukitembea ukipita pale barabarani unasema kwa kweli una mchango kwa kundi la vijana wa sekta binafsi ndogo ya jiji la Dodoma. Kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana, tunakuombea sana kwa Mungu. Baada ya kuyasema hayo, nakukaribisha sana sasa uje uzungumze na sisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.